Sakina aliniambia, achana na mawazo ya mama kwa sasa. Anaonekana kama amechanganyikiwa kwa msiba, lakini nahisi kuna kitu kinaendelea kati yako Sherii na mama. Naomba utakapoonana na mwanasheria uwe muwazi ili ajue anaanzia wapi. Nilimuuliza ni wapi Sakina angepata pesa za kumlipa mwanasheria. Nilielewa wazi kwa kesi nzito kama ile ya mauaji, mwanasheria angehitaji mamilioni ya pesa ili kunitetea. Sakina alinitoa wasiwasi na kuniambia kuwa mwanasheria aliyemtafuta ni dada wa rafiki yake, kwa hivyo alihitaji milioni 5 tu kama advansi. Sakina aliniaga na kuniambia kuwa mwanasheria huyo angekuja kuonana na mimi wiki moja kabla ya kwenda mahakamani. Siku zilipita, wiki na hatimaye mwezi ulikatika nikiwa mahabusu bila kumuona Sakina wala mwanasheria wake ambaye alisema angekuja wiki moja kabla sijafikishwa mahakamani. Na wakati huo zilisalia siku 2 tu nipandishwe kizimbani. Sikuwa na yeyote wa kunitetea. Tumaini langu lilikuwa ni dada yangu Sakina pekee, lakini naye niliona ameamua kunisaliti. Nilibaki nikilia usiku na mchana. Nilihisi dunia yote imenielemea. Sherii yupo wapi? Askari alikuja ndani ya chumba cha mahabusu wa kike na kuuliza. Mimi hapa, nilijibu huku nikijinyanyua kwa uchovu kutoka sakafuni nilipokuwa nimeketi. Ha? Yaani binti mrembo namna hii ndiyo muuaji? Kweli dunia imekwisha. Hebu njoo huku, kuna mgeni wako. Alifungua geti la nondo tulilofungiwa mahabusu na kunitoa. Moja kwa moja tulielekea kwenye chumba fulani ambapo kulikuwa na viti viwili vya chuma na meza iliyotenganisha viti hivyo. Akaniamuru nikae kwenye kiti kilichokuwa kikitazamana na mlango. Kisha akanifunga mikono kwa pingu. Akaniacha hapo na kwenda zake. Dakika chache baadaye aliingia kijana mmoja mtanashati, akaketi kwenye kiti kilichokuwa mbele yangu. Alijitambulisha kwangu kuwa anaitwa Amir Saif. Akaendelea kusema kuwa yeye ni askari mpelelezi. Amiri aliniuliza.
Sheri, unamfahamu vipi Sakina Bankuza?
Ni dada yangu, nilimjibu.
Aha, mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa ni lini na katika mazingira gani?
Nilimweleza ile siku niliyokuwa hospitali ambayo ilikuwa ndiyo siku ya mwisho kuonana na Sakina. Amiri alikuwa akiandika katika kinotibuku chake kidogo kila nilichokuwa nikimjibu. Huku akinitazama machoni kwa udadisi, aliniuliza.
Hivi hakukuambia kama angesafiri hivi karibuni?
Hapana, kwani amesafiri? Na mimi nilimuuliza.
Sakina anatuhumiwa kwa wizi wa fedha shilingi milioni 50 za Tanzania za taasisi aliyokuwa akifanyia kazi.
Nilipigwa na butwaa baada ya kusikia taarifa hiyo. Hapana, si kweli. Sakina hawezi kuiba.
Kwa nini unamkatalia wakati aliagizwa kwenda benki kupeleka pesa za taasisi na kuzipeleka tena akatoweka kusikojulikana? Je, huo sio wizi?
Asante kwa kusikiliza hadithi ya Siwezi Kuua. Hadithi hii imeandikwa na kusimuliwa na Nunuwmikengesi na kuletwa kwako na Swahili Short Stories. Tafadhali subscribe kwenye YouTube channel hii ili usipitwe na sehemu ijayo.